Crazy Rocket now available on PMBet.
Unaambiwa wananchi hawana dogo. Hii tumekuwa tukiliona mara zote katika michezo yao ya kimataifa, ambapo Young Africa wamekuwa na utaratibu wa kuweka siku za wachezaji ikiwa kama hamasa na kuamsha namna gani ambavyo wana uhitaji na maandalizi mazuri zaidi katika mchezo wao huo ambao wanaenda kukutana nao. Kupitia peji ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu Young Africa Ali Shabani Kamwe ametoa taarifa rasmi ya kwamba mchezo unaofuata sasa hivi dhidi ya Mamelodi Sundowns, na kama tunavyoweza kufahamu Machi 30 pale katika dimba la Benjamin Mkapa wanaenda kumenyana vikali zaidi dhidi ya Masandawana kutokea kule South Africa. Ali Kamwe amesema kwamba mchezo ujao sasa hivi ni kwamba simu zitaita na simu zitapokelewa. Hilo nimeliona kupitia peji yake hiyo, ambapo Ali ameposti picha ambayo ikimuonesha mchezaji wao huyo Mudathir Yahya sasa hivi, ambapo ataenda kuwa kama ndiye mgeni rasmi, na kama tunavoonaga wanafanyaga sana Young Africa katika michezo yao mingi zaidi ambao wamesha kufanya. Tuliona ule dhidi ya Al Merrikh ambapo walianza wakasema ni Kidei, wakampa jukumu zito zaidi mchezaji wao Aziz Ki, lakini pia tukaja tukaona tena ikajirudia katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly, tukaona Baka Day, watu wakavaa misuli bwana, ilikuwa mingi zaidi koenzi tamaduni za mchezaji wao Ibrahim Bacca kutokea kule visiwani Zanzibar. Lakini pia wakarudia wakasema si wachezaji tuna hata watu wengine wanahusika, wakasema GSM Day dhidi ya Medeama, tukaona watu wakaingia uwanjani, viingilio mzunguko ikawa bure, lakini pia kwa jezi tu ambayo yenye chata GSM kumwenzi bosi wao na mmiliki wao huyo Young Africa Ghalib GSM. Lakini pia wakarudia, hawajaishia hapo, wakatokea Max Day kama tunavyoweza kukumbuka watu walichomekea, lakini pia ikajirudia Pacome Day ambapo watu wakapaka sana bridge mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, na lakini pia wakarudia tena dhidi ya Al Ahly, Pacome Day ikazidi kuendelea. Na tukifuatilia takwimu za namna yao hii ambavyo wanaweka, Young Africa hawakuwa na historia mbaya, kwa sababu tukiangalia michezo yao yote hii ambayo wamejaribu kuingalisha kwa sifa za kuwapa wachezaji wao ya kwamba ni siku yao ya kufanya vizuri, ni siku yao ya kutegemewa zaidi, ya kutazamwa zaidi katika mchezo huo, wamekuwa na ubora zaidi ukiongezeka, lakini pia hawana mchezo ambao wameweza kuupoteza. Tukiangalia michezo minne tu ambayo wamefanya kitu kama hichi, ule wa Azizi, lakini pia ule wa Baka Day pamoja Max Day, lakini na hata Pacome Day, tumeona ni namna gani ambavyo wachezaji wameonyesha hari za upambanaji zaidi, na hata karibia michezo yao yote hakuna hata moja ambao wameweza kuupoteza zaidi ya sare ule wa Baka Day ya dhidi ya Al Ahly ambapo walitoa sare hapa ya bao 1-1, goli ambalo limefungwa na Percy Tau pamoja na Pacome Zouzoua kwa upande wa Young Africa. Hii ni tamaduni sasa tunaenda kuiona kwa upande wa Young Africa, kuwapa majukumu wachezaji wao ama kama siku kuvesha hadhi ya kung'alisha mchezo wao mkubwa ambao mara zote tunaona wamekuwa wakijiandaa nao pindi pale wanapoonyesha hamu na shauku kubwa ya kuwa na matumaini ya kuvuna ushindi katika mchezo huo. Sasa hivi ni zamu ya Mamelodi Sundowns ambapo jukumu zito zaidi amepewa Mudathir Yahya, kiungo machachari, kiungo makini zaidi kutoka Young Africa, ambapo mara zote tumeona akiwa na rekodi nzuri, akiwa na kiwango kizuri katika michezo yake ya kimataifa. Mpaka sasa hivi tumeona aling'aa zaidi katika ule mchezo wa Medeama na akasababisha goli pamoja na kufunga, lakini pia likajirudia dhidi ya CR Belouizdad. Pia Mudathir akawa miongoni mwa wachezaji ambao walitundika bao na kupata ile idadi ya magoli 4 ambapo Mwarabu kutokea kule Algeria CR Belouizdad aliondoka nayo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mudathir sasa hivi ni zamu yake, atafanya nini? Na kama kauli mbiu Young Africa sasa hivi wanakuambia ushindi wanautaka kwao kama kwao na kwao ni kama kwao. Yaani akimaanisha kwamba kwa kauli mwenyewe Ali Kamwe anasema kwetu ni kama kwetu, lakini kwao ni kama kwetu pia. Hapa anamaanisha kwamba wapo tayari, wamejiandaa kwa namna yoyote ile, wanajiandaa kutengeneza ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini pia na hata kutengeneza ushindi katika uwanja wa ugenini katika mchezo wa marudiano kule South Africa kwa Madiba. Naam, hii ni taarifa ambayo imezidi kusambaa kwa mitandao ya kijamii ambapo Ali Shabani Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu Young Africa, ameiachia sasa hivi rasmi ya kwamba watu wajiandae. Sijajua sasa kutakuwa na system gani. Maana Pacome watu walipaka bridge, Baka Day wakavaa misuli akitokea kule visiwani Zanzibar, lakini pia na hata Mudathir anatokea visiwani Zanzibar. Je, watarudia tena kuvaa misuli ama wataweka nywele ndefu, watu watavaa mawigi? Maana kama tunavyomwona Mudathir ana nywele zile za ushombeshombe. Vipi watu wataiga uhalisia wa Mudathir haya ama watakuja na simu uwanjani? Maana wenyewe wanakuambia pokea simu, sijui nani wanampigia. Tutakuja kulijua hilo March 30 pale katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 3 kamili usiku. Ni mchezo mkubwa, ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa kufuzu hatua ya robo fainali. Sasa hivi Young Africa wanachokitafuta ni kufika mbele zaidi, na kama tukiangalia kauli za viongozi pamoja na wachezaji wote wamekuwa na matamanio makubwa zaidi ya kufanya vizuri. Acha nikukumbushe kwamba PMBet Premaster bado wapo na wewe kupitia promotion ya Royal Win, ambapo kwa kiasi cha shilingi 500 tu unaweza kuwa miongoni mwa washindi ambao wanajinyakulia pesa pamoja na magari. Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail zinazidi kutoka. Wajanja wanaishi kifalme zaidi kupitia www.pmbet.co.tz. Unaweza ukawa mshindi leo, unaweza ukawa mshindi kesho na hata kesho kutwa. Ni wewe tu. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.